Miaka 3 tunakula vumbi tu, maji huwezi kukunywa ni vumbi. Labda utafute maji uweke mahali kwa nyumba uone kitu ya kukunywa, kwa maana kware inazidi. Tunajaribu kuwaambia tutaki kware, hata wengine walitutusi jana ati tunakataa machukue maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa na shamba ni yao. Tutaenda wapi na tuna mahali ya kuenda? Masimu ndio hiyo, barabara inakatika na maoni manataka tumachimbe kware, kwa maana hawa mako na mahali ya kuishi.
Ukiangalia kwa barabara, barabara hakuna. Watoto wenye wanashukuliwa ndio waende shule, hakuna barabara. Gari haziwezi fika mahali hapo kwa sababu barabara zimebomoka. Tena katika hii kijiji yetu watoto wanagonjeka sana. Kifua kila wakati kwa sababu ya vumbi. Vumbi inatufikia mpaka kwa manyumba, hatuna amani. Tukijaribu kuambia hatutaki Kwale, wanatushinda juu sisi hatuna namna. Malalamishi tumepeleka sana sana hata huko mbele, lakini hakuna hatua ambao wanashukuaga kuhusu hayo mambo.
Tumejaribu kuambia hawa watu ya Kwale watuondolee hii shida, na bado wanakuja wakinunua ploti ya jirani mwenye hajajenga, wanaanza kuchimba, wanachimba mpaka kwa ukuta ya nyumba yako. Inabidi uwauzie venye wanataka, na kama hautaki, kwa kusema kweli, hata ukitoka nje unaona mtoto ataanguka. Sasa hii barabara yote imebomoka, miti zenye tulikuwa tumepanda zote waling'oa. Sasa kumekaa kama desert, sasa sisi tuko kama Migingo. Juu sasa hata nikitaka kwenda kwa ule jirani lazima nisunguke mpaka kwa lam ili nipite barabara ingine nikuje niende niwachukue. Halafu hii mchanga inachukuliwa na upepo, sijui imekuwa nyepesi na kuchukuliwa na upepo, unasikia ni kama mvua inanyesha juu ya mabati, na kumbe ukitoka nje unakuta ni mchanga. Sisi tuko na shida sana, sababu hata watoto hapa homa saa yote hospitali.